Baada ya wiki hii hapa basi kuchezwa kwa Ligi ya Mabingwa Afrika, zikiwa timu zote zimeweza kucheza, zote ambazo zinashiriki zimefanikiwa kucheza, lakini kubwa zaidi ambalo tunalitazama ni kundi A ambapo tumeshafanikiwa kuona Simba Sport Club hakuna wa kumshusha kileleni. Kila mmoja amebakiza mechi moja moja, lakini kwa Simba ameandika historia kushinda michezo mitatu na minne na kuweza kudraw mchezo mmoja na amebakiza mchezo mmoja mkononi akiwa kileleni mwenye alama 13 akifuatiwa na Al Ahly ambaye yeye ana alama 8 mara baada ya juzi kuweza kutoa sare dhidi yake na Al Merrikh, lakini pia AS Vita pamoja na Al Merrikh wakiwa wanafuatia. Basi huwa CAF wanatoa kikosi bora cha wiki, lakini pia wanakuja kutoa mchezaji bora wa wiki. Kwa sasa hivi kikosi bora tayari kimekwisha kutoka. Tumepata kushuhudia kwamba Clatous Chota Chama pamoja na Luis Miquissone pia wamekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wameingia katika kikosi bora cha wiki CAF Champions League. Tukiachana na kikosi bora basi leo hii hapa pia CAF wameweza kutoa mchezaji bora ambaye anawania tuzo ya mchezaji bora wa wiki. Sasa hivi wanashindanishwa na mpaka sasa hivi pia wapo wachezaji takribani wanne kutokea katika vilabu tofauti tofauti, lakini good news ni kwamba Simba Sport Club imemtoa Clatous Chota Chama na Clatous Chota Chama ndiye anaongoza sasa hivi kwa asilimia 42 kwa kuweza kupigiwa kura mpaka hapa tunapoongea hivi sasa. Bana mchezaji Ricardo Goss ambaye yeye anachezea Mamelodi ya Afrika Kusini, basi mchezaji pia aliyeingia katika kinyang'anyiro hicho na ana asilimia 18 mpaka sasa hivi. Lakini mchezaji mwingine ambaye ameingia humo sio mwingine bali ni Amiri Sayud ambaye yeye anachezea CR Belouizdad ya kule nchini Algeria na yeye ana asilimia 22 mpaka sasa hivi. Na watatu ni Clatous Chota Chama kutokea hapa Tanzania ambaye anachezea Simba Sports Club. Tunasema ni Tanzania kwa sababu yeye huyu ni Mzambia, lakini ni raia wa Zambia, lakini yupo hapa Tanzania kuiwakilisha Simba Sports Club. Lakini mchezaji wa nne basi sio mwingine bali yeye ni Ferjani Sassi. Sassi yeye anatokea Zamalek kule Misri na ana asilimia 19 mpaka sasa hivi. Kwa hivyo anayeongoza wa kwanza ni Clatous Chota Chama mwenye asilimia 40 kutokea Simba Sports Club. Lakini pia Amir kutokea pale CR Belouizdad akiwa anafuatia hapo mwenye asilimia 22, and then watatu ni Sassi ambaye anatokea basi Sassi yeye anatokea Zamalek ya Misri, and then wa mwisho basi ana asilimia 18 Goss ambaye anakipiga pale Mamelodi ya Afrika ya Kusini. Kwa hivyo sisi tunaziita ni good news kutokana na kiungo wa Simba Sport Club Clatous Chota Chama kutajwa katika kuwania tuzo za mchezaji bora wa wiki. Lakini kupitia akaunti yao Twitter CAF wenyewe mpaka sasa hivi kiungo huyo anaongoza kwa kuwa na asilimia nyingi, lakini bado zoezi la upigaji kura linaendelea. Lakini pia nikukumbushe tu katika mchezo uliopita Chama alifanikiwa kufunga magoli mawili na kutoa asisti moja kwenye ushindi wa goli 4-1 dhidi ya AS Vita. Wachezaji wengine wanaowania tuzo hiyo ya wiki basi ndo hao ambao nimekutajia hapo, Ricardo Goss, Amir Sayoud, Clatous Chota Chama pamoja na Ferjani Sassi. Hao wote wanawania hizo tuzo. Hivyo hiyo tuzo. Kwa hivyo basi wewe ukiwa mzalendo wa Tanzania, ukiwa unaipenda Tanzania, unaipenda Simba Sport Club, ni jukumu lako kuweza kuendelea kupiga kura katika mtandao wa Twitter kupitia katika akaunti ya CAF. Basi kwa uzuri kabisa utaweza kupiga kura kwa uzuri kabisa. Lakini pia wachezaji wa Simba ambao wamefunga magoli CAF katika CAF Champions League, ulimi hauna mfupa. Basi wa kwanza kabisa ni Luis Jose Miquissone ambaye ana magoli matatu, wa pili ni Clatous Chota Chama ana magoli mawili, wa tatu ni Chris Mugalu na magoli mawili, lakini wa nne ni Rally Bwalya akiwa na goli moja, Mohamed Hussein akiwa na goli moja. Lakini wachezaji wenye asisti wa Simba wenye asisti ni Chota Chama akiwa na assist 2, Miquissone akiwa na assist 2 pamoja na BM3 Bernard Morrison akiwa na assist 2. Hizo ndizo takwimu za wachezaji wa Simba Sport Club waliofunga magoli na kutoa pasi za magoli kwa mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi. Hizo ni takwimu ambazo tumekusogezea hapa kupitia ndani ya Dream Online TV. Tuna kazi hiyo tu ya kuhakikisha kwamba unazifuatilia takwimu hizo. Hizo takwimu utakuwa unazipata kwa uzuri kabisa. Lakini hebu tupate kumzungumzia kwa kidogo Clatous Chota Chama, ambapo statiki yake dhidi ya AS Vita ilikuwaje, ambapo amecheza dakika 86, ametoa pasi 39, lakini completed pass ambazo zilikuwa zina macho vizuri zilikuwa ni pasi 33 na pasi accuracy yake ni asilimia 85, shots on target zikiwa ni 5, off zikiwa ni 3, lakini magoli yakiwa ni mawili, assist ikiwa ni 1. Kwa hivyo basi ni haki yake kabisa kuweza kuingia katika mchezaji bora wa wiki katika kikosi hicho, ambapo takwimu hizo katika mechi ya AS Vita kwenye mashindano ya CAF, basi Clatous Chota Chama tumepata kushuhudia kwamba alichokipata ndicho hicho. Basi nikukumbushe tu pia Simba pamoja na AS Vita, wachezaji kama Tadeo Lwanga aliweza kutoa pasi 34, asilimia zikiwa ni 100, Chama akitoa pasi 33, asilimia zikiwa ni 85, Miquissone 31, asilimia zikiwa ni 83, Mkude zikiwa 29, asilimia 81, Morrison 17, asilimia 90, Onyango 21, asilimia 91, Bwalya 25, asilimia 93. Hizo tu ni baadhi ya takwimu ambazo nimeona nikusogezee, lakini kwa upande wao AS Vita basi Soze alitoa 29 ambapo ana asilimia 94, lakini Wamba yeye alitoa 31 akiwa na asilimia 86, Mbambu akitoa 28 akiwa na asilimia 90, Sindani 19 akiwa na asilimia 86, Masasi 21 akiwa na asilimia 84, Muloka 17 akiwa na asilimia 77, Shishimbi 23 akiwa na asilimia 85. Lakini pia Simba Sport Club nikwambie tu score save, Simba Sport Club wameweza kusave 2-1. Hizo tu ni baadhi ya takwimu ambazo zimetokea katika mchezo wa Simba Sport Club pamoja na AS Vita, na nimekusogezea hayo kutokana na Clatous Chota Chama kuweza kufanya vizuri zaidi katika mchezo huo, na nimekuambia kwamba ameingizwa katika kikosi mimi ni mchezaji bora anayewania tuzo ya mchezaji bora wiki hii hapa Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Naitwa Rehema Hamisi, endelea kuifuatilia Dream Online TV, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.